E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Tunafahamu moja kati ya ishu kubwa ambayo imetrendi kwa muda wa wiki moja, sakata zima la Mbosso kuondoka WCB, lakini watu ambao walikuwa ni wa kwanza kabisa kututonya stori hii alikuwa ni Baba Levo ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti na kudai ya kwamba Mbosso na uongozi wa WCB wamekubaliana Mbosso kwenda kuanza maisha mengine sehemu nyingine, lakini pia Lukuga Diamond Platnumz amempa baraka zote Mbosso za kuondoka pale WCB. Lakini kwa upande wake Mbosso kupitia akaunti yake ya Instagram akafuta posti zote na tumeona ameanza kuposti leo posti, ametoa nyimbo za Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu ya kwamba kipindi cha kampeni design kama kimeanza. So ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta ameposti posti ambazo ametoa nyimbo za kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini hapo nyuma alikuwa amefuta kila kitu, watu wakahoji maswali kwamba ndo Mbosso anakwenda kuanza safari mpya au inakuwaje. Lakini pia ukiangalia kwenye biografia yake alikuwa bado ameacha utambulisho ya kwamba ni msanii wa WCB. Sasa kila mmoja alikuwa anasubiria kuona tamko kutoka kwa Mbosso au uongozi wa WCB ukiongea jambo lolote lile kuhusiana na issue hii. Sasa Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye IG story ameshare kinachoendelea, na ukiangalia hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz, basi utafahamu ya kwamba hizi story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii lizeni kama kuna kitu fulani kilikuwa hakijakaa poa, lakini pia ni ukweli ya kwamba Mbosso alikuwa anataka kuvunja mkataba au alikuwa anahitaji kuondoka WCB. Sasa Mondi ameandika kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. And then akamalizia hapa kuandika Simba, then akaweka hapa emoji ya Simba. So ukiangalia design kama hizi stories zilikuwa zina ukweli na kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa. So Lukuga anasema kwamba amekuwa na mazungumzo mazuri sana na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo yanaweza yakawa yalikuwa yanaendelea. Kwanza, huenda mkataba wa Mbosso ulikuwa umemalizika na Mbosso alikuwa hahitaji kuongeza mkataba mwingine. Mazungumzo yakaanza kufanyika na Diamond hapa anasema kwamba wanaanza kusimamia kazi zake rasmi, namna ya kuanza kusimamia kazi zake rasmi upya, wanaanza na wamekamilisha jambo lao vizuri. Kwa hiyo story yoyote ambayo inazungumzwa kuhusu Mbosso kuondoka pale WCB ni mpaka pale ambapo ataongea CEO mwenyewe au Mbosso atakapothibitisha. Lakini ukipita kwenye akaunti ya Instagram, Mbosso bado kwenye biography yake utambulisho unasoma ni msanii wa WCB. Kama namna ambavyo watu walikuwa wanasubiria kuona Mbosso atazungumza nini, lakini pia Diamond atazungumza kitu gani. Tumeona hapa Diamond kwa upande wake amezungumza, lakini pia tusubirie kwa hiki ambacho amekiandika tamko la mwisho, kama Mbosso atabaki pale Wasafi au Mbosso ataondoka. Nikukumbushe kwamba siku moja jana Baba Levo alikuwa anafanya interview, kuna dili alikuwa na lamba, lakini wakati akiulizwa maswali pale na waandishi wa habari, Baba Levo alisema kwamba Mbosso wakati anatakiwa kuondoka Usafini alitakiwa kulipa kama bilioni 1 za Kitanzania, lakini kwa upendo mkubwa wa Lukuga akaamua kumsamehe na kumpa baraka zote Mbosso kuondoka pale WCB. So ilikuwa ni kitu ambacho amekizungumza jana Baba Levo, lakini leo pia baada ya Diamond kuandika kwamba ishu yoyote kuhusiana na jambo la Mbosso ni mpaka pale ambapo yeye binafsi na Mbosso watakapotoa tamko rasmi. Baba Levo pia ameshare story hii kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo amechukua posti hii ya Diamond na kuiweka kwenye akaunti yake ya IG na kuandika, kama kuna sehemu umeona nimeongea lolote kuhusu Mbosso, puuzia, sio mimi, haya ni mambo mapya ya teknolojia ya AI. Tusubiri maelekezo kutoka kwa President Diamond Platnumz.
na King Khan Mbosso. Hiki ndo ambacho amekiandika Baba Levo, anasema kwamba kama kuna story yoyote ambayo aliiposti huko nyuma basi hakuwa ni yeye, yalikuwa ni mambo ya AI. So watu wengi sana wamedrop comment kwenye posti hii ya Mbosso, akiwepo Sallam SK, meneja wa Diamond, ambaye ameweka tu vimoji hapa vya kucheka, lakini pia Oscar Oscar, mtangazaji pia wa Wasafi Media, amekomenti hapa kamdomo, and then Baba Levo kamjibu hapa pia kwa emoji za kucheka. Lakini pia huyu mwingine ni Mose Iyobo kakomenti tu da, lakini pia Richi Msafi kacheka. So comment ni nyingi sana hapo ukiangalia. Tupitie baadhi ya wadau wananzengo wanasemaje. Huyu wa kwanza anasema, huyu mwingine anasema kwamba mtoto wa kwanza wa Lukuga katika ubora wake wa uchawa. Lakini pia mwingine anasema kwamba Kiranga Komo, kwani aliyotoa taarifa hii alikuwa ni nani kama sio wewe? Kamdomo katakuponza. Lakini pia mwingine anasema kwamba kumbe Mondi anafokaga saa nyingine. Mwingine ana comment hapa pia kwamba kamdomo kamdomo kimemlamba, tatizo lako una mapepe sana, ujuaji mwingi unafeli sana kaka, kamdomo kamdomo kamdomo, ila AI kamdomo, hutaki kumkwaza baba yako. So comment ni nyingi sana, wengi wana comment hapa, lakini comment kubwa ambayo imetawala ni kamdomo, kwamba Baba Levo design kama alikuwa na kurupuka kuandika ambavyo alikuwa anavizungumza, lakini pia na vitu vingine kuhusu Mbosso kuondoka pale Usafini. So tusubirie final say kutoka kwa Diamond au kutoka kwa Mbosso, ndio tutafahamu kama Mbosso anaondoka au anaendelea kubaki Usafini. Lakini according kwa hiki kitu ambacho amekiandika Diamond, amesema kwamba mazungumzo kati yake na Mbosso yamekwenda poa, lakini pia amesema rasmi wanakwenda kuanza kusimamia kazi zake na wameshafanya mazungumzo mazuri sana ya namna ya kuanza kusimamia kazi za Mbosso na wamekamilisha jambo lao vizuri sana. So story yoyote ni mpaka pale ambapo Mondi ataongea au Mbosso ataongea. So kwa nafasi yako pia unaweza ukashare na sisi maoni yako, ila kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.